Toa tatizo ninavyoliona mimi kwa upande wangu.
Mm. Mm.
Yaani mimi kwa upande wangu na kwa mtazamo wangu, tatizo ninavyoliona liko wapi ili tusaidiane. Matukio kama haya mi naamini tukiwa na jamii yenye usawa,
Mm.
ukatili, vitendo vya kikatili tunaweza kuvipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Tukiwa na jamii yenye usawa inayojali utu, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Inayojali kusameheana, inayojali kusaidiana, yani yale matendo ya wema kwa ujumla, naamini tunaweza tukapunguza ukatili kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Mimi nilipoiona hii story gazeti kwenye mtandao wa page ya Mwananchi walitoa updates, ilikuwa juzi, waliandika hivi.
Mm. Tarehe 25.
Mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, mtoto anaitwa Grayson Kanyenye, miaka 6, anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana.
Mm.
Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi Dodoma George Katabazi alisema jana, kwa maana ya Desemba 25 sasa, tukio hilo lilitokea saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension Dodoma, huko nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Amesema Hamisi anatajwa kuwa ni mpenzi wa huyo mfanyabiashara na mama yake na mtoto walitoka kwenda matembezini na kumwacha huyo mtoto chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension Bwana Kevin Gilbert. Bodaboda huyo anahitajwa kuwa walimfahamu kupitia niseme aliyetajwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri wanayoitoa kwa familia.
Boda boda aliyetajwa yeye. Mm.
Kwa hiyo aliachiwa mtoto ili amwangalie kwa kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, Hamisi na huyo mfanyabiashara maarufu kwa jina hilo la Jojo.
Mm.
Leo kwenye gazeti Mwananchi wameandika ukurasa wa kwanza kabisa.
Mm. Hold on, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ina maana huyu mtoto aliachwa kwa bodaboda,
Sasa ngoja nisome na leo ili uweze, ngoja kwanza, ngoja nisome ili uelewe vizuri.
alafu wazazi wake wakaenda out. Sawa.
Ndio maana na connect na hii habari ambayo sasa gazeti Mwananchi leo wameandika kwenye ukurasa wa kwanza.
Sawa.
Kwanza mimi sikujua kama ni mtoto wa Godlove.
Mm. Mm.
Sikuwa nimefahamu wa Chief Godlove.
Ah, imeandikwa hapo eh?
Imeandikwa hapa utata mauaji ya mtoto wa Chief Godlove.
Mm. Mm. Chief Godlove huyu wa kwenye mitandao ya kijamii.
Huyu wa kwenye mitandao ya kijamii ndio.
Huyu ambaye ali hit na zile pesa za vimbao.
Huyu mimi sikuwa nimejua.
Okay. Ndio.
Sikuwa nimejua.
Mm.
Sasa anaitwa Godlove Mwakibete, alafu mtoto ameandikwa Grayson Kenyenye.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuweza kuconnect kwa haraka kuweza kujua yeye mpaka alipoandika yeye, na amenukuliwa pia na gazeti Mwananchi, sijui kwenye Insta story yake, sijui ni wapi aliandika.
Mm. Dot yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo gazeti Mwananchi pia lilimnukuu.
Aha.
Do limeniumiza na sitoweza kulibeba. Kwa yote aliyehusika hatakuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia. Tunaiacha sheria ichukue mkondo wake, kwa wote waliohusika wakamatwe. Godlove Mwakibete amenukuliwa na gazeti Mwananchi. Lakini sasa ukisema kwenye Mwananchi utata ulivyo.
Mm. Mm.
Wakati jeshi la polisi likieleza kwamba mtoto huyo aliachwa kwa bodaboda, mjomba wa mtoto Dr. Franki Makaranga alisema Grayson aliachwa kwa rafiki wa mama yake ambaye hata hivyo hakufafanua ni yupi.
Mm.
Kamanda wa polisi wa Dodoma Katabazi alisema jana kuwa tukio hilo lilitokea, yani taarifa imerudia.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Saa 1 asubuhi ambapo Mpeta akiwa na mama mtoto Zainab walibaini kuuawa kwa huyo mtoto.
Mm.
Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni, amekatwa na kitu chenye ncha kali.
Mm.
Katika tukio hilo mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo kwa dereva bodaboda aliyejulikana kwa jina la Kevin Gilbert. Alisema walimwacha mtoto huyo kwa dereva bodaboda saa 6 usiku nyumbani kwa Mpeta, rafiki wa Zainab, na kwenda matembezini.
Mm.
Hata hivyo, kamanda Katabazi alisema waliporudi saa 1 asubuhi juzi Disemba 25 ndo alikuta mtoto ameuawa na Kevin hakuwepo nyumbani. Huyo dereva bodaboda huyo hakuwepo nyumbani.
Mm.
Kamanda Katabazi alisema Kevin alikuja kujitokeza baadaye na kuwa jeshi la polisi Linamshikilia kwa mahojiano zaidi kuhusu tukio hilo, kwa sababu aliachiwa mtoto huyo amwangalie ili asiweze kudhurika.
Mm.
Alipoulizwa ni nani alitoa taarifa ya kuuawa kwa huyo mtoto, Kamanda Katabazi alisema mara baada ya kukuta mtoto ameuawa, Mpeta na Zainab waliwasiliana na polisi ambao walifika katika eneo hilo. Umeona sasa eh? Umeelewa? Kwa hiyo yani sijui.
Yaani maana yake
Kwa aliachiwa mtoto na yeye alitoka. Aliachiwa, si aliachwa huyo mtoto kwa dereva bodaboda huyo Kevin, na yeye alitoka.
Ambaye ni rafiki yake na mama yake.
Ehe, wale maana walimuamini kutokana labda na huduma anayoitoa ile ya nani ya bodaboda.
Lakini kwa hali ya kawaida hawa wazazi wamemwacha mtoto kama inavyonukuliwa hapo saa 6 usiku wakaenda matembezini. Ina maana ni wanamuamini sana huyu mtu
Ehe. Wanamuamini, inaonekana labda wamezoea. Si unajua kuna zile kwa kawaida, yani ipo hiyo. Kuna yule bodaboda unamwamini Yeah, yani kwamba kuamini tu.
katika jamii yetu. Hilo ni jambo la kawaida
Mbona kuna bodaboda unamwamini?
kumwacha mtoto.
Ah, sisemei kumwacha mtoto. Yani ile kumwamini mtu. Kwa hiyo kuna kijana wa bodaboda tu yani anasema mimi kila inapotokea kazi unampa, unamtuma. Kwa hiyo sasa mazoea hayo. Hayo mazoea kwa sababu anawapa huduma ya usafiri. Ndo akaona labda wamwachie na mtoto kwa sababu ni mtu ambaye labda wanamfahamu. Sasa aliachiwa mtoto na yeye sijui alienda wapi.
Kwa aliachiwa na yeye kaacha.
Yeye aliacha, si taarifa hapa nimesoma. Yeye na yeye alimwacha mtoto. Kwa mpaka wanakuja asubuhi wanarudi. Mama na rafiki yake huyo, mpenzi wake, ndo anakuta saa 1 asubuhi ndo anakuta mtoto ameuawa.
Hivi ni hali ya kawaida.
Kwa hiyo Kevi alikuwa wapi? Kwa sababu hakuwepo na yeye. Na ndio maana jeshi la polisi linamshikilia.
Mimi nafikiri jamii pia inahusika katika haya matatizo kama haya. Kivipi? Sio hali ya kawaida. Rita, wewe umelelewa na wazazi na walezi pia. Sio hali ya kawaida mlezi ama mzazi kumwacha mtoto kwa mtu baki, hata rafiki, usiku wa saa 6 na kuenda kwa ajili ya hata kama ni kuna jambo gani, lakini sio hali ya kawaida.
Yeah.
Lakini hiyo hali kwa sasa hivi katika jamii yetu tunaiona ipo.
Ipo sana yani.
Unakutana tu mama mmoja anamwacha mtoto ajilee mwenyewe. Anatoka asubuhi anamwacha mtoto hapo kwa rafiki yake, anaenda zake kwenye mishemishe zake. Mtoto mdogo ambaye hajafikisha hata huo umri wa miaka 16.
Yeah.
Sio 18, 16. Hajafika bado.
Kwa sababu nyota, yani mimi niliposoma hii story kwa mara kwanza I was like, Kwanza niliguna, nilichoka. Yani mtoto huyu mdogo wa miaka hii 6, yani jeshi la polisi nasema yani mtoto kapigwa na nini?
Na kitu kizito kichwani.
Na kitu kizito shingoni.
Amekutwa na majeraha pia kwenye shingo yake.
And I was like, kwani huyu mtoto alikosa nini? Swali langu la kwanza nililojiuliza. Sababu nikisema mbona mtoto ni mdogo sana kupata adhabu kubwa ya namna hii? Hilo la kwanza. La pili ikanikumbusha au haya mambo ya kuaminiana. Simuamini mtu jamani.
Kuaminiana kivipi?
Huku kuaminiana unaweza kumwamini rafiki yako kipenzi au nyota ukaniamini mimi kwa sababu tu tunafanya kazi pamoja. Usiniamini na mimi pia sitakiwi kukuamini wewe nyota.